Kuna watu kwenye maisha yako inatakiwa wakaongee lugha tofauti tofauti leo ili wasiweze kutimiza ile azma waliokuwa wanataka kuitimiza kwenye maisha yako. Nisikilize. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9, kuna watu wa Babeli walikuwa wanajenga mnara, walitaka kufika mbinguni, wakajenga mnara ili waweze kufika mbinguni, wakizani kwamba wangaliweza kuwa wakubwa kama Mungu. Mungu akawaangalia tu wa jinsi wanavyofanya vituko vyao, mpaka ilipofika mahali sasa, kwa haraka Mungu alichagua kuwafanya wazungumze lugha tofauti, na baada ya hapo wakaanza kuzungumza lugha tofauti. Baada ya hapo hawakuweza kuelewana tena hata kidogo. Kwa hiyo hawakuweza kumaliza ule mnara. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Sema, e Bwana Yesu, ukawafanye maadui zangu leo waongee lugha tofauti tofauti, wasielewane, ili niweze kuelewana na wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu usifanye mchezo naye. Ana uwezo wa kufanya chochote kile kwenye maisha yako. Ana uwezo akajibu kwa namna yote usiyojua. Nisikilize. Mungu anabariki watu wake, anaponya watu wake kwa ngazi isiyokuwa ya kawaida kabisa. Amen. Ila Mungu hapendezwi na dhambi, na ndio maana anaikemea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukawa unaendelea kuvifanya, sio kwamba Mungu hakuoni, anakuona, lakini saa yake ikifika, kuna mlango wa adui utafunguka ili kuja kuleta shida kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu tayari unakuwa umefarakana na Mungu. Uhusiano wako na Mungu hauko sawa sawa. Ndio maana watu wengi sana vita zinapigwa juu zao za kimaisha, lakini hawajui vyanzo vya matatizo yao. Lakini chanzo kikubwa cha matatizo ambayo tuko nacho hapa duniani ni dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na hapa kuna watu wanapitia changamoto kubwa za kimaisha kwa dhambi za watu ambao wamewatangulia. Bwana Yesu atusaidie sana. Walishafarakana na Mungu, na uzao uliokuja ukawa bado hauna mapatano na Mungu. Mungu anauliza swali. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimefanya dhuluma gani kwenu? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwenye neno kabisa anasema, anauliza, nimefanya dhuluma gani kwenu mpaka mnaacha chemchemu ya maji ya uzima, mnafarakana na mimi? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ninaomba unielewe. Kuna kitu una kiu sana, Mungu akusaidie, Mungu akuponye, Mungu akubariki, lakini mpaka toka umeanza kuomba mpaka leo huoni matokeo ya majibu yako. Je, jinsi ulivyoomba, umeomba sawasawa na mapenzi ya Mungu kweli? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Umeomba kwa mapenzi ya Mungu? Nisikilize. Kuna kitu nataka ukielewe vizuri hapa. Nitaomba utanisomea kile kitabu cha Yeremia sura ile ya pili, sura ya pili mstari ule wa 4 mpaka ule wa 13. Ninaomba uelewe vizuri hapo. Ndio.
Kitabu cha Yeremia sura ya 2 mstari wake wa 4 mpaka wa 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Lisikieni neno la Bwana,
Naomba usikilize vizuri. Anasema lisikieni neno la Bwana.
ninyi nyumba ya Yakobo
Lisikieni neno la Bwana ninyi nyumba ya Yakobo,
na ninyi jamaa zote za nyumba ya Israeli.
na ninyi jamaa zote za nyumba ya Israeli.
Mstari wa 5, Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu,
Ndio. Bwana anasema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu? Baba zenu waliona dhuluma gani kwangu,
hata wakafarakana nami,
hata wakafarakana nami,
wakafuata ubatili,
wakafata ubatili,
nao wakawa ubatili.
nao wakawa ubatili.
Mstari wa 6, wala hawakusema yuko wapi Bwana
Ndio. Wala wakusema yuko wapi Bwana
aliyetutoa katika nchi ya Misri,
aliyetutoa katika nchi ya Misri,
akatuongoza jangwani, katika nchi ya ukame na mashimo,
akatuongoza jangwani, katika nchi ya ukame na mashimo,
katika nchi ya kiu na ya kivuli cha mauti,
katika nchi ya kiu na ya kivuli cha mauti.
katika nchi ambayo ndani yake hapiti mtu,
Ndio. Katika nchi ambayo ndani yake hapiti mtu,
wala haikukaliwa na watu.
wala haikukaliwa na watu.
Mstari wa 7, nami nikawatia katika nchi ya shibe,
Ndio. Lakini niliwatia katika nchi ya shibe hawa watu,
mpate kula matunda yake na mema yake.
mpate kula matunda yake na mema ya kwake.
Lakini ninyi mlipoingia katika nchi ile,
Lakini ninyi mlipoingia katika nchi ile,
mliitia unajisi nchi yangu,
mkaitia unajisi nchi yangu,
na urithi wangu mliufanya kuwa chukizo.
na urithi wangu mkaufanya kuwa chukizo.
Mstari wa 8, makuhani hawakusema yuko wapi Bwana, wala wanasheria hawakunijua.
Ndio. Makuhani hawakusema yuko wapi Bwana, wala wanasheria kwa wakati huo hawakunijua kabisa.
Wachungaji nao waliniasi,
Wachungaji nao waliniasi,
nao manabii walitoa unabii kwa Baali,
nao wanabii walitoa unabii wa bahari,
wakafuata mambo yasiyofaidia kitu.
wakafata mambo yasiyofaidia kitu.
Mstari wa 9 na wa mwisho, basi
Ndio. Umesema wa 13 bro.
amen. Mstari wa 9, basi kwa ajili ya hayo nitaleta nanyi, asema Bwana, nitaleta nami.
Ndio. Kwa ajili ya hayo ndio nitafanyaje? Ndio.
Basi kwa ajili ya hayo nitateta nami,
Ndio. Basi kwa ajili ya hayo nitateta nani?
asema Bwana, nami nitateta na watoto wa watoto wenu.
Ndio. Na mimi nitateta na watoto wa watoto wenu.
Mstari wa 10, maana vukeni mpaka visiwa vya Kitimu mkaone, tumeni watu waende Kedari, mkafikiri sana, mkaone kwamba jambo kama hili limekuwa wakati wowote.
Ndio. Maana mkaone. Ndio. Ndio.
Mstari wa 11, je, taifa wamebadili miungu yao,
Ndio. Wamebadili miungu yao, ingawa sio miungu.
ingawa sio miungu? Lakini watu wangu wameubadili utukufu wao
Watu wangu wameubadili utukufu wao
kwa ajili ya kitu kisichofaidia.
kwa sababu ya kitu kisichofaidia.
Mstari wa 12, enyi mbingu, staajabuni kwa ajili ya jambo hili,
Ndio. Enyi mbingu, staajabuni kwa ajili ya hili jambo, mkaogope sana na kuwa ukiwa sana, asema Bwana.
mkaogope sana na kuwa ukiwa sana, asema Bwana. Mstari wa 13 na wa mwisho, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili,
Ndio. Watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wametenda maovu mawili, wametenda maovu mawili.
wameniacha mimi
La kwanza, wameniacha mimi,
niliye chemchemi ya maji ya uzima,
mimi Mungu niliye chemchemu ya maji ya uzima, wameniacha.
wamejichimbia mabirika,
Wamejichimbia mabirika,
mabirika yavujayo
mabirika yanayovuja
yasiyoweza kuweka maji.
yasiyoweza kuweka maji.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana. Emsema, e Bwana Yesu, nisaidie mimi pamoja na kizazi changu. Hujaelewa? Sema tena, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie mimi pamoja na wazazi wangu, pamoja na wanaonizunguka, pamoja na watoto wangu. Amen.